Mashindano haya yalitanguliwa na uendeshaji mahili wa boti kwa wafanyakazi wa Hifadhi ya Taifa Rubondo, na baadaye yalifuata mashindano ya mbio za baiskeli kukimbia umbali wa kilomita 50 na riadha kilomita 21 kutoka uwanja wa sekondari Chato. Licha ya changamoto ya uwepo wa mvua haikuzuia kuwapata washindi.
Tunaomba wadhamini wao wanatudhamini kama wanavyodhaminiaga wacheza mpira. Wacheza mpira wako juu sana, lakini mbio za baskeli ziko chini, ila tunawashauri na sisi watu angalie ili tuwe tunaenda hata nchi za nje.
Akikimbia hapa Bayo akashinda medali, akapigwa picha, akapostiwa kwenye Instagram, akapostiwa kwenye Twitter, kwenye Facebook, followers wake milioni 1 wote watamuona na wapo dunia nzima. Kwa hiyo tutahamasisha wakimbiaji wengi. Lakini kwenye baiskeli hivyo hivyo, muhamasishe wakimbiaji wenye majina ambao wanajulikana waje hapa, na ndiyo namna pekee ya kuyafanya mashindano haya yawe na hadhi kubwa ya kitaifa na kimataifa.
Mashindano ya Rubondo Marathon yamefadhiliwa na Hifadhi ya Taifa Rubondo pamoja na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Geita na kushirikisha washiriki zaidi ya 100 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini.
Rubondo Marathon itawaleta wageni mbalimbali wa kimataifa kutembelea, kufahamu kwanza hifadhi yetu ya Rubondo pamoja na hifadhi tarajiwa ambazo serikali ina nia ya kuanzisha.
Kwa kuwa mashindano ni afya, watu wengi wakiwa na afya wataenda kwenye shughuli za uzalishaji, na shughuli za uzalishaji nyingi zitatumia nishati ya umeme, hivyo vile vile tutafanikiwa kuuza umeme wetu.
Zawadi mbalimbali zimetolewa kwa washindi kikiwemo kiasi cha pesa, vyeti pamoja na medani. Esther Sumira, Azam Sports, Geita.